أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يقول الله جل جلاله سبحانه: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ثم قال من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwa mara nyingine kwa kutupa taufiki ya kukusanyika mahala hapa kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Na kwa taufiki ya Allah, darsa letu la leo litaondokea katika aya ya 255. Mufassiri ambaye tunatumia sherhe yake Sheikh Muhammad Sabun rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, anasema lamma dhakara ta'ala tafdhila ba'dhi al-anbiya'i ala ba'dhin, zama alipotaja Allah tabaraka wa taala Ubora wa mitume aliyowapa kulingana na mitume wengine, tafdhila ba'dhi al-anbiyai, ufadhilishaji wa baadhi ya mitume ala baadhi, juu ya mitume wengine, pale alipotwambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin. Vile vile shekhe anatwambia wabayana anna alkhalaiqa, akatubainishia Allah tabaraka wa taala kwamba viumbe kad ikhtalafu min ba'dihim, walikhitalifiana baada ya ujio wa mitume hao, watanazau, wakagombana, watakatalu, wakafika kuuana, bisababi dini, kwa sababu ya suala zima la dini. Dhakara Allah tabaraka wa taala ametaja anna hadha tafdhil, kwamba huu ufadhilisho baina al-anbiyai aliyouweka Mwenyezi Mungu baina ya mitume wake, la yastad'i as-siraa baina al-atba'i, haulazimishi utofauti huu kwamba palete migongano, mapigano baina ya wale wafuasi. Wafuasi wa Isa hawalazimiki kupigana na wafuasi wa Muhammad, wala wafuasi wa Isa hawalazimiki kupambana na wafuasi wa Musa, kwa sababu wote hawa pamoja na kutofautiana daraja zao, wote wamekuja na kauli moja, alla taabudu illa Allaha, kwamba viumbe wote walioletewa mitume ujumbe ulikuwa mmoja. Kila mtume aliwaambia watu wake alla taabudu illa Allaha, musimuabudu yoyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hawakuwa na sababu wafuasi wa mitume kuuana wala kutukanana na kadhalika. Farrasulu salawatullahi alaihim, mitume juu yao rehma na amani. Wa in kanu mutawafitina fil fadli, hata kama wametofautiana katika ubora, illa annahum jamia, isipokuwa mitume wote, jau bida'awatin wahida, wamekuja kwa da'wa moja, hiya da'watu tauhidi, da'wa ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Muhammad amekuja na la ilaha illa Allah, Isa amekuja na la ilaha illa Allah, Musa amekuja na la ilaha illa Allah, Hudi, Saleh, Daudi, Suleiman, Zakaria na wengineo, kulluhum jau bikalimati tauhid wa hiya la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hakuna sababu ya wafuasi hawa kutukanana na kuuana. Tayib, farisalatuhum wahidatun, risala ya mitume wote ni moja. Wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja. Wa annahu, na ya kwamba la ikraha fi dini, hakuna haki ya kumtenza nguvu mtu katika kuingia katika Uislamu. Kwa nini? Faqad sataa nurul haqi wa ashraqa dhiyauhu, nuru ya uongofu iko wazi, inang'ara kama mchana.
Kwa hivyo mtu haambiwi ona wakati mwangaza unaonekana. Uislamu ni dini ya haki. Uislamu haki zake ziko wazi, ukweli wake uko wazi, vitabu vyake au kitabu chake kiko wazi. Asende akapigwa mtu bakora kwa kulazimishwa aingie katika Uislamu. Haya ndiyo maneno ambayo Subhanahu wa Ta'ala anayaleta katika darsa la leo kulinganisha na darsa lililotangulia. Hivyo Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu, Allah jalla jalalu, maula almawali, anayestahiki kuabudiwa, la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja. La ilaha illa Allahu, la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah. Vinaabudiwa vingi, vimeabudiwa vingi, vitaabudiwa vingi, lakini maabuda bilhaqi Allahu jalla jalalu, anayestahiki kuabudiwa kwa haki, ibada ambayo muabudiaji wake itampa radhi na kupata rehma za Mola wake, ni ibada moja tu ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala bila ya kumshirikisha na chochote. Watu wanaabudu vingi, watu wameabudu vingi, watu wataabudu wengi, lakini ibada inayotambuliwa mbele za Allah ni ibada moja tu ya tauhidi ya Allah tabaraka wa taala. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghaira al-islama dina falan yuqbala. Mtu yoyote atakayetaka, atakayeabudu dini isiyokuwa ya Uislamu, hata kama itapambwa vipi, hata kama itatangazwa vipi, hata kama itataadhimishwa kwa kiwango cha aina gani, mbele za Mwenyezi Mungu lan yukubala, ibada hiyo haikubaliwi. Wa huwa, na huyo mfuasi wa dini hiyo isiyokuwa ya Kiislamu, fil akhirati, siku ya Kiyama, minal khasirin, itadhihirika kuwa yeye ni miongoni mwa waliokula hasara. Siku ya Kiyama ndiyo patadhihirika kwamba yeye ni miongoni mwa waliokula hasara. Allahu jalla jalalu subhana, la ilaha, hapana Allah, hapana mola anayestahiki kuabudiwa illahu. Neno la hiyo ni nafi, la ilaha, hapana mola anayestahiki kuabudiwa, unakanusha waabudiwa wote illa Allah, isipokuwa ibada unaithibitisha kwa Allah peke yake. Ibada nyingine zote zilizokuwa si za kuabudiwa Allah, ibada hizo hazina faida yoyote. Wacha zipambwe, wacha zitukuzwe, wacha zisifiwe, wacha zilindwe na dola za kilimwengu, lakini ibada hizo si sahihi, na kwamba siku ya Kiyama ndipo patakapodhihiri kwamba ibada zile zilikuwa hazikuwa sahihi. Sawa eh? Tayib. La ilaha illahu alhayyu, Allah tabaraka wa taala Mwenye uhai wa uhakika, uhai usio na tarehe ya kuanza kwake na uhai usio na tarehe ya ukomo wake. Allah tabaraka wa taala, unaposifiwa kuwa yuhai au alhayu, haina maana kwamba hapa Mungu anafanana na sifa za uhai wa viumbe wake, kwa sababu viumbe wake uhai wao ni hadith, kama walivyo wao wenyewe mahadith. Wao wenyewe walizushwa, hawakuwepo hao viumbe. Baada ya kuwazusha, Mwenyezi Mungu akawazulia na sifa ya uhai. Lakini yeye Allah tabaraka wa taala uhai wake la awwala lahu wala akhira lahu, hauna tarehe ya mwanzo wala hauna tarehe ya mwisho. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala bado anabakia na sifa yake, laisa kamithlihi shay'un. Allah tabaraka wa taala hana mfano. Hata ukisikia as-samiu, hata ukisikia albasiru, hata ukisikia almutakallimu, hata ukisikia almuridu, hata ukisikia sifa hizi zote ambazo kama kwamba zina mfano na wanadamu, lakini kiuhalisia laisa kamithlihi shay'un, kwa sababu sifa zake Mwenyezi Mungu, maneno yake Mwenyezi Mungu, kawasfihi alqadimi, kama zile sifa zake za uazalia ni zake peke yake. Kwa hivyo Subhana anatuambia huwa alhayyu, yeye Allah tabaraka wa taala ni Bwana mwenye uhai usiokuwa na mwanzo wala mwisho. Alqayyumu, yeye ndiyo anayeendesha na kusimamia mambo yote. Huwezi kunyanyua mkono isipokuwa Mwenyezi Mungu Alqayyum. Huwezi kunyanyua mguu isipokuwa Allah Alqayyum. Huwezi kufanya jambo lolote isipokuwa huwa Allahul Qayyum. Mbingu na ardhi zipo, huwa Allahul Qayyum. Malima na majabali yapo, huwa Allahul Qayyum. Yeye Jalla Jalalu ndiyo anayesimamia kila kitu mpaka ukaiona dunia hivi ilivyo na sisi tukawa tunaishi. Subhanallah. Ay huwa Allahu jalla jalaluhu alwahidul ahadu, alwahidul ahadu, alfardu samadu, dhul hayatil kamila, yeye ni mwenye uhai ulioukamilika. Albaqi, mwenye sifa ya kusalia milele. Addaimi, wa milele na milele. Alladhi la yamutu, yeye ni Bwana ambaye hafi. Alqaimu, yeye ndiyo mwenye kusimama. Ala tadbiri shuuni lkhalqi, juu ya uendeshaji wa mambo yote ya viumbe. Imekuja maelezo kwamba mmoja alimuuliza Sayyidina Ali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu, hiyo ndiyo sifa yake tunavyotambua, lakini baada ya kuumba vitu hivi Mwenyezi Mungu sasa anafanya nini? Akaambiwa yule muulizaji, kwa sababu alikuja kuuliza kwa jeuri, akamwambia nyosha mkono wako, kunja mkono wako. Akanyosha akakunja, ukunjue tena. Akamwambia basi hiyo ndiyo kazi yake Allah tabaraka wa taala, kullu yaumin huwa fi sha'anin, Siku zote Mwenyezi Mungu yuko katika kuendesha mambo na kusimamia mambo. Huwezi kupwesa jicho kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaliwezesha jicho hilo lipwese. Kwa hivyo Al-Qayyum, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala huwa Al-Qayyum, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kusimamia kila jambo. Tayib, yamekuja maelezo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya zilizobeba jina tukufu la Mwenyezi Mungu katika jumla ya majina matukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini lile bora lao, sawa eh? Smullahil a'zam, Smullahil a'zam. Mungu ana majina 99 tuliyoambiwa, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika hayo majina 99 liko Smuhul A'zam, jina lake tukufu. Jina hilo liko katika sura tatu na liko katika aya tatu. Liko katika aya hii ya 255 katika Suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lakini jina hili pia limetajwa katika aya ya pili ya Suratu Ali Imran, anasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bilhaqqi, Allah huyo ameteremsha kwako kitabu cha Qur'ani, kitabu kilichoambatana na ukweli na haki, musaddiqan lima baina yadaihi, kitabu hiki kimekuja kuyathibitisha yaliyotangulia kabla ya kuteremshwa kwa Qur'ani. Wa anzala taurata, akateremsha Allah Taurati, wal Injil, akateremsha na Injil, min qablu, kabla ya kuteremka kwa Qur'ani, hudan linnasi, vitabu hivi aliviteremsha Allah kuwaletea wanadamu uwe muongozo wao. Hudan linnasi, vitabu hivi ameviteremsha Allah kwa madhumuni wanadamu wasitafute muongozo sehemu nyingine. Muongozo wa kuwavusha salama katika dunia ni ule muongozo aliyouleta mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala. Wa anzala al-Furqan, akaiteremsha Furqan. Hiyo aya huko mwanzo imeanza na nazala. Huu ni uteremkaji wa kutoka katika Baitul Izzi kuletewa Bwana Mtume kidogo kidogo, lakini huku alikosema wa anzala al-Furqan, huu ni uteremshwaji wa Qur'ani kutoka katika Lauhil Mahfudh jumlatan wahida ila Baitil Izzi. Qur'ani yote iliteremshwa siku moja ikawekwa hapo katika Baitul Izzi. Kutokea hapo ndiyo nazala alaika alkitaba, akateremsha kidogo kidogo kitabu cha Qur'ani kulingana na mahitaji. Al-aya hii ndiyo inaelezea jina la Mwenyezi Mungu lililo tukufu katika aya ya pili, lakini linaelezwa tena jina la Allah katika sura ya tatu, lakini ni Suratu Taha. Sura yenyewe ni Surati Taha. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama viumbe wote watakapofufuliwa kwenda katika hadhara ya Allah, wanakwenda katika hali gani? Hakuna mfalme, hakuna mtawala, Hakuna kamanda, hakuna tajiri, hakuna mwenye nyota. Allah anasema wa'anatil wujuhu, zitadhalilika, ziwe zimesalim amri nyuso za viumbe wote. Lilhayyil qayyum, hapo lilhayyil qayyum, zitadhalilika na kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu Bwana mwenye uhai wa milele, Alqayyum, mwenye kusimamia kila jambo. Allah anasema siku hiyo, waqad khaba man hamala dhulma, atakuwa amekula hasara atakayeondoka duniani kwenda mbele za Allah ikiwa amebeba dhulma. Alimuua huyu, alimpiga huyu, alichukua rushwa ya huyu, akamnyang'anya huyu, akaiba mtoto wa huyu, akachukua mke wa yule, akamuongopea yule, akanyang'anya haki ya yule. Waqad khaba. Subhana anasema kwa kadi ya tahqiqi katika fi'lu madhi, waqad khaba, kwa hakika atakuwa ametoka patupu, hata kama aliswali, hata kama alihiji, hata kama alifunga, lakini anakwenda katika hadhara ya Allah, mgongoni kwake amebeba dhulma. Huyo khaba, huyo khaba Waislamu, khaba man hamala dhulma. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, wa man ya'mal mina salihati, na atakayeondoka katika ulimwengu akawemo katika jumla ya wale wenye kufanya matendo mema, wa huwa mu'minun, ili hali mfanyaji wa mema hayo ana sifa ya imani, fala yakhafu dhulma, huyo asiogope kudhulumiwa mema yake, wala hadhma, wala asiogope kuongezewa mizigo isiyokuwa yake. Mwenyezi Mungu ni muadilifu, utakachokwenda nacho ndicho utakachokikuta na kulipwa. Tayib, hizi ni aya tatu zilizo katika sura tatu tofauti. Aya hizi ndiyo ndani yake muna smullahi al-azam. Moja, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Al-Baqara. Mbili, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Ali Imrani. Tatu, wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma, Suratu Taha. Kwa hivyo majina haya kama utakuwa unashikamana na taa ya Allah, kama utakuwa unayaepuka makatazo ya Allah, ili ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ukamwita Mwenyezi Mungu kwa jina hilo, ukamweleza shida zako, Mwenyezi Mungu atakukidhia haja zako. Lakini wewe unayemwita Mungu ili akugeukie kukusikiliza, kwanza uwe msafi, uwe na viwango vya kumwita Allah. Ukimwita atakuitika. Tuko pamoja ha? La taakhudhuhu sinatun, Mwenyezi Mungu Mola Muumba, la taakhudhuhu sinatun, Mwenyezi Mungu hachukuliwi na usingizi, haumpitii usingizi. La taakhudhuhu sinatun, hapitiwi Mwenyezi Mungu na usingizi, wala naumun, wala Mwenyezi Mungu halali, hasinzii wala halali. La taakhudhuhu sinatun, haumpitii Mwenyezi Mungu usingizi, wala naumun, wala Mwenyezi Mungu halali.
Ay la yaakhudhuhu nuasun wala naumun, kama warada fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi, inna Allaha la yanam wala yambaghi lahu an yanam, Mwenyezi Mungu halali na wala haistahiki na haiwezekani yeye kulala, maana akilala sekunde kubwa dunia yote ishaharibika. Ilimpitia Nabii Musa, riwaya inasema kutoka kwa Bwana Mtume kwamba inakuwaje Alhayyul Qayyum la taakhudhuhu sinatun wala naum? Akaambiwa Musa, chukua vikombe viwili alafu uvishike. Alafu Musa akapitiwa na usingizi, anataka kuanguka, anarudi anavikamata tena. Mwishowe ukaja usingizi ukamchukua kabisa, vikombe vikaanguka pwa, vinakuwa vizima vya kaure. Alipoamka vikombe vimepasuka, akaambiwa huu ni ushahidi annahu la yaakhudhuhu sinatun wala naum. Lau ingelikuwa anachukuliwa na viwili hivi, basi huu ulimwengu usingelikuukuta uko salama. Tuko pamoja eh? Na imekuja hadithi pamoja na kwamba dhaifu, auha Allahu ila Musa, alifunua wahai Mwenyezi Mungu kwa Musa akamwambia, anna man qaraa ayatal kursi, kwamba mtu yoyote atakayesoma ayatul kursi fi duburi kulli salati maktuba, kila anapomaliza swala ya fardhi akasoma sura ayatul kursi, fa innahu man yaqra'uha, kwani mwenye kuisoma aya hiyo fi duburi kulli salati maktuba, aj'alu lahu, Allah anasema namjaalia mtu huyo qalbal shakirina, najaalia kumpa moyo wa wale wenye sifa ya kumshukuru Allah, walisana dhakirina, nampa ulimi wa wale wenye sifa ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wa thawaba almunibina, nampa malipo ya wale watu wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu, wa a'mala siddiqina, namwezesha kufanya amal za wale watu waliozama katika ukweli, mitume hao. Hadithi ni ndefu inasema hivyo, lakini na Bwana Mtume anasema man qaraa ayatal kursi dubra salati lmafrudha, atakayesoma ayatul kursi baada ya swala ya fardhi, lam yamna'ahu min dukhuli ljanna, hakuna kinachomzuia kuingia peponi illa almautu, isipokuwa ni kwa sababu hajafa. Katika riwaya ya Muslim, wa kul huwa Allahu, akisoma mtu ayatul kursi na kul huwa Allahu kila anapomaliza swala ya fardhi, hakuna kinachomzuia kuingia peponi illa almautu, isipokuwa ni kwa sababu hajafa. Kwa hivyo katika dhikri na nyiradi ambazo mswaliji anatakiwa azilete baada ya salam, alete istighfari mara tatu, alafu Allahumma anta salam wa minka salam mpaka mwisho, alafu Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mpaka mwisho. Na ikiwezekana Malizia na kul huwallahu ahadu ma yamnauka min dukhulil janna. Elewa, hakuna kinachokuzuia wewe usiingie peponi baada ya maneno hayo, illa biannaka lam tamut, isipokuwa ni kwa sababu hujafa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala vote vilivomo katika mbingu na vote vilivomo katika ardhi. Lahu ni ya ikhtisas, kwamba hakuna mhusika wa vilivomo katika mbingu na ardhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mhusika wa vitu hivyo. Khalqan, ameviumba yeye, wa malikan, yeye ndiyo mtawala wake, wa abidan, na vyote mbele za Allah ni vitumwa. Kwa hivyo viumbe wa aina yoyote ile wanawajibishwa lazima kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Khaliquhum. Sababu gani? Malikuhum. Sababu gani? Sayyiduhum, kwamba yeye ndiyo muumba wao. Jeuri zako zote fanya, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo muumba wako. Jeuri zako zote fanya, lakini ujue mtawala wako ni Allah, ndiyo anayeweza kuchukua hatua ya kweli wakati wowote. Lakini sayyiduka Allah, na bwana wako ni Allah. Wewe ni mtumwa, na mtumwa siku zote anawajibika kutekeleza majukumu ya bwana wake. Sawa? Huyo ndiyo Allah. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ay jami'u ma fi samawati wal ardi milkuhu wa abiduhu wa tahta qaharihi wa sultanihi, na vyote viko chini ya mamlaka yake. Katika surati Rum, jalla sha'anuhu subhana, anasema wa min ayatihi, katika jumla ya alama kwamba Allah yupo na Allah ana uwezo, Allah ana nguvu, Allah ana mamlaka. Antakuma samau wal ardu, ni kuiona mbingu imesimama. Imesimama. Wewe umezaliwa umeikuta vile, wewe utaiacha, utaondoka, utaiacha vile. Antakuma samau ni kuiona mbingu imesimama, wal ardhu, na ardhi kuiona hivyo ilivyo, vyote vimesimama biamrihi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mbingu kaa pale ilipo inatekeleza amri za Allah. Ardhi imeambiwa ardhi tulia, hapa ilipo ardhi kukaa huku, na fujo zote tunayofanya katika ardhi hii ni kwa sababu Mungu kaiambia tulia. Imekaa kwa amri ya Mungu, haikukaa kwa nguzo nyingine zozote. Kama ni nguzo, ni ile kuambiwa baki hapo. Huyo ndiyo Jalla Jalalu. Wa min ayatihi, katika jumla za aya, dalili zitakazokufikisha kumtambua Allah, zitakazokufikisha kutambua uwezo wa Allah, zitakazokufikisha kukufahamisha tauhidi ya Allah ni kuiangalia mbingu. Antakuma samau, kuiona mbingu imebaki na kusimama, wal ardhu, na kuiona ardhi imetulia, tunajenga, tunafanya tunayoyafanya, yote hayo biamrihi, yamesimama kwa amri yake Mwenyezi Mungu, yamesimama kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu. Na katika surati Al-Mulku akatwambia, rejeeni muangalie katika mbingu, kuna kasoro na aibu yoyote?
Utopata kasoro na aibu yoyote, mwishowe utarudi na jicho lako likiwa dogo likiona ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo ni kwamba tulio wengi tumepewa macho tuweze kuona ajaibullah, macho yetu hayaoni huko. Tumepewa masikio tuweze kuyasikia kalamullah, lakini hatuwezi kuyasikia kalamullah. Hivi vyombo tulivyopewa, tumepewa ulimi na mdomo tuweze kuyatamka maneno ya Allah, lakini maskini wapi, hatutamkii maneno ya Allah. Hivi vyote vime expire. Macho tunayo lakini hatuoni ajaibullah. Masikio tunayo hatusikii kalamullah. Ndimi tunazo hatuyasemi maneno ya Allah jalla jalalu. Inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Elewa hizi nyenzo ulipewa zikusaidie kufika kumjua Allah. Usipofanya hivyo, elewa utakwenda kuulizwa neema hizi ulizitumiaje. Latusalunna yaumaidhin anin naim, neema mlizopewa siku ya Kiyama mtaulizwa. Tunakwenda pamoja. Tayib, katika Suratu Raadi Jalla Jalalu anasema afaman huwa qaimun, hivi yule bwana aliyosimama kwa uwezo wake, ala kulli nafsin, anaisimamia kila nafsi. Tukizungumza kila nafsi, usizani mwanadamu na jini na malaika. Sisimizi nafsi, chawa ni nafsi, kiroboto ni nafsi, jongoo ni nafsi, koa ni nafsi, samaki ni nafsi. Kullu nafsin anaisimamia yeye Mwenyezi Mungu. Namna gani itapata pumzi, namna gani itatoa kinyesi chake kwa salama, namna gani atapata riziki zake, namna gani atapata mwenza wake. Haya yote anayasimamia subhanahu wa ta'ala. Afaman huwa qaimun, hivi yule aliyesimama, ala kulli nafsin, anaisimamia kila nafsi, bima kasabati, kwa kile ambacho nafsi hiyo inachuma, msimamizi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huna mipango wewe ya kuweza kuingiza mia, huna mipango wewe ya kuweza kupata kiwanja, huna mipango wewe ya kuweza kupata mke mwema, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio aliyosimamia. Tayib. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, man dha alladhi, ni nani ambaye, man dha alladhi, ni nani ambaye, yashfa'u, atakayekuweza kujasirika, atakayeweza kuwa na ujasiri wa kuombea, indahu, mbele za Mwenyezi Mungu. Nani? Jawabu ni kwamba hawezi kutokea jasiri yoyote akasimama mbele za Allah, mimi ninamuombea fulani. Si malaika, si mitume, si manabii, si mawalii, si yeyote yule, illa biidhnihi, isipokuwa mpaka Allah mwenyewe subhana atoe sasa agizo hilo na amri hiyo, wewe ombea. Sawa. La yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu wa qala sawaba. Siku hii wakifika katika hadhara ya Allah jalla jalalu, la yatakallamuna, hawataweza kusema. Hakuna mtu atakayejijasirisha azungumze chochote mbele za Allah, si mtume, si nabii, si malaika, si mfalme, si jini, La yatakallamuna, hawataweza kuzungumza, illa man adhina lahu rrahman, isipokuwa yule aliyopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Waqala sawaba, na huyo atakayesema atasema yale yaliyo ya sawasawa na yaliyo ya kweli. Na wanasema wanawazuoni, tunamtarajia atakayepewa nafasi hiyo kwanza ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ay la ahadun yastati'u an yashfia, hakuna yoyote atakayeweza kuombea, li ahadin, kumwombea yoyote, illa idha adhina lahu Allahu ta'ala, isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu ampe ruhusa. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema wa hadha bayanun li'azamatihi wa jalalihi wa kibriyaihi. Maneno haya ya kufahamishe kwamba utukufu wa Allah hauna mfano, hakuna anayeweza akajaribu kunyanyua ndimi zake kuzungumza chochote. Al-Imamu Ibn Kathiri anatuambia hivyo, wa hadha bayanun, aya hii inatubainishia liadhamatihi, utukufu wake jalla jalalu, wa jalalihi, na ukubwa wake jalla jalalu, wa kibriyaihi, na ule kibri yake Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Hakuna anayeweza kuthubutu kusema lolote. Bihaithu, kwa namna ambayo la yatajasur ahadun, hawezi kufanya ujasiri yoyote, ala shafaati, jamani mimi ninaombea, illa biidhni lmaula, isipokuwa ipatikane idhni ya Maula almawali jalla jalalu. Yaalamu, Allah jalla jalalu anajua, yaalamu, anajua Mwenyezi Mungu, ma baina aidihim, yale waliokwisha kuyafanya Mwenyezi Mungu anayajua. Ma baina aidihim, yale waliokwisha kuyafanya viumbe, sisi tuliokwisha kuyafanya mpaka hapa tulipo, Allah anayajua. Na leo tulilomalizia mpaka sasa hivi Mungu anajua tumemalizia nini. Yaalamu ma baina aidihim, anajua yale waliokwisha kuyafanya. Wama khalfahum, na anayajua watakayoyafanya. Khalfahum, kuanzia hapa tulipo yanayokuja. Aidihim, yale yaliyotangulia tuliyoyafanya huko kabla, kama miaka 10, 20, 30, jana asubuhi, ndiyo aidihim, hayo yameshatangulia, hayo anayajua Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, muogopeni Allah, walitanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kwa nini mboni unarejea sana neno hili ya Allah? Anasema naam, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa sababu Mungu anayajua matendo yenu. Ndio maana anawahimiza sana mumuogope Mwenyezi Mungu, lianna Allaha khabirun bima ta'malun. Hiyo ndiyo ila ya kutuhimiza Mwenyezi Mungu kumcha yeye. Tayib, wama khalfahum ay ya'lamu ma huwa hadhirun mushahadun lahum wa huwa dunya, wama khalfahum ay amamahum wa huwa al-akhira. Hiyo ni tafsiri nyingine, anayajua walionayo katika dunia na mazingira walionayo, na anajua marejeo yao akhera yatakuwaje. Allah tabaraka wa taala kwa ilmu zake anayajua yote hayo. Tayib, faqad ahata ilmuhu, ilmu ya Mwenyezi Mungu imezunguka.
Imezunguka bilkainati, kwa vyote vyenye kupatikana, walawalimi, na vimeuzunguka ulimwengu na walimwengu wote. Ilmu ya Mwenyezi Mungu hakuna mahala iliposhindwa kufika. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Ieleweke kwamba Allah jalla jalalu kila kitu anakijua. Ahata bikulli shay'in ilma. Tayib, wala yuhituna bishai'in min ilmihi. Subhana anasema walimwengu, malaika, majini, wala yuhituna bishai'in min ilmihi, ay la ya'lamuna shay'an, hawajui chochote walimwengu, min maalumatihi, katika maalumati zake Mwenyezi Mungu, illa bima shaa, isipokuwa kwa kile alichotaka Allah, aalamahum, ndicho alichowafundisha Mwenyezi Mungu. Lakini hawajui chochote katika ilmu za Mwenyezi Mungu, si malaika, si majini, si wanadamu, illa bima shaa, isipokuwa kile alichotaka Mungu wafahamu ndio walichokifahamu. Kwa hivyo ilmu aliyokuwa nayo mwanadamu inatokana na neno shay'an, ni kitu kidogo sana. La yuhituna bishaiin, hawajui chochote katika ilmu za Mwenyezi Mungu, illa bima shaa, isipokuwa bishaiin shaa Allahu, ametaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo neno shay'in ni nakra. Iyo ilmu ambayo mwanadamu amepewa, malaika amepewa, jini amepewa, shay'in ni kitu kidogo sana, ni nakira, kitu kidogo sana. Ndio maana akasema katika aya nyingine, wama utitum min ilmin illa qalilun, hamkupewa nyinyi katika ilmu isipokuwa ni sehemu ndogo sana. Pamoja na kwamba watu wanakwambia afwa. Sasa tuko katika karne ya 21, science imechukua nafasi sana, sio ulimwengu ule tena. Sasa hivi ni ulimwengu wa digital, dunia imekuwa kijiji, watu wakijisifu kwa taaluma. Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yuhituna bishaiin min ilmihi illa bima shaa, isipokuwa kile kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitaka awape hao viumbe wake. Hizo ni katika fadhila zake Allah Jalla Jalalu Subhana, mtukufu Maula almawali. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, ay ahata kursiyuhu, kursi yake Mwenyezi Mungu imezizunguka mbingu na ardhi. Kursiyu katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya kiti, Kursiyun, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardha, kursi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko mbingu, kuliko ardhi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardha, ay ahata kursiyuhu, imezunguka kursi yake Allah, bisamawati wal ardhi, kuzizunguka mbingu na kuzizunguka ardhi, Libasatatihi wa saatihi wassamawatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, ay ahata kursiyuhu bisamawati wal ardi libastatihi wa saatihi, kwa sababu ya ukubwa wake hiyo kursiyu. Wasamawatu sab'u, na hizi mbingu saba, wal arduna, na ardhi saba, binisbati lilkursiyi, kwa kulinganisha na ukubwa wa kursi, kahilqatin mulqatin fi falatin, ni kama kwamba kikuku cha kamba au kidude kidogo sana kilichotupwa katika uwanda, hata kukiona hakionekani. Kwa hivyo mbingu na ardhi pamoja na ukubwa wake, Mwenyezi Mungu anatuambia ikiwa vitachukuliwa vikatupwe katika kursi, sawasawa na kuchukua kikuku fulani vile vinavyovaliwa, ukenda ukatupa jangwani hakionekani. Basi na ardhi na mbingu pamoja na ukubwa wake ukazichukua kwenda kuzitupia katika arshi, hazionekani. Lugha nyepesi, Namna arshi ilivyokuwa kubwa. Allah na viumbe wakubwa. Tayib, wasi'a kursiyuhu. Waruwiya an Ibni Abbasi wasi'a kursiyuhu ay qala ilmuhu, wasi'a ilmuhu, imeenea ilmu yake, bidilalati qawlihi. Yeye anatafsiri kursiyu kwa maana ya ilmu, kwa ushahidi wa kauli yake Taala aliposema rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umekienelea kila kitu, umekienelea kila kitu kwa rehma. Viumbe wote wanaishi kwa kupata rehma za Mwenyezi Mungu wa ilma, na Mwenyezi Mungu amekienelea kila kitu, anakijua yeye, anatafsiri hivyo. Hivyo basi, fa akhbara, ametoa maelezo subhana, anna ilmahu, kwamba ilmu ya Mwenyezi Mungu wasi'a kulla shay'in, imekienelea kila kitu. Waqala al-Hasan al-Basri at-tabi'i al-kabir, Hasan al-Basri anasema al-kursiyu, kursi huwa al-arshu, ndiyo hiyo hiyo arshi. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathiri mufassir katika wafasiri wakubwa, yeye anasema wasahihu anna al-kursiya ghairu al-arsh, kursi ni kitu kingine na arshi ni kitu kingine. Wa anna al-arsha akbaru minhu, arshi ni kubwa kuliko kursi. Wakati kursi mbingu na ardhi ukizitia hazionekani, basi vile vile hiyo kursi ni ndogo kulinganisha na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kama unamuona sisimizi mdogo na mbingu kiumbe wa Mungu inakuonaje wewe? Wewe si unajiona mkubwa kidogo, mwamba mwamba vile, eh? Unaweza ukachukua gao la sisimizi ukawatia jikoni, wanakukera, wameramba kifuu chako cha nazi, sio? Sasa kuna kiumbe kingine kinaitwa jua. Wewe kinakuonaje wewe? Jua linakuonaje wewe? Si kinakuona kifunza tu kiduchuduchu hata. Huyo ndio mfalme Allah tabaraka wa taala. Ni wajibu wetu Waislamu, ni wajibu wetu Waislamu kurudi kwa Mola wetu, kumuomba msamaha kwa yale tuliyoteleza. Milango yake Allah Bado ameifungua ya istighfar, na yuko tayari Mola wetu kupokea maombi yetu ya kumuomba msamaha. Turejee kwa Allah subhana. Allah yuko tayari kutusamehe. Mungu mwenyewe anatuhimiza, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, rudini kwa Mungu, lakini rudini kikweli kweli. Taubatan nasuha, asa rabbukum, musiwe na shaka Mola wenu, an yukaffira ankum sayiatikum, Mola wenu atawasamehe makosa mliomkosea. Yuko tayari katika hilo Mola wenu. Tuko pamoja Waislamu, eh? Tayib. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu hifdhuhuma, viumbo viwili hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havimsumbui wala havimuangaishi katika kuvihifadhi na kuzisimamia, pamoja na ukubwa wake, eh? Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim. Unapoisoma aya hii kama wakati wa kulala, au unapoisoma aya hii kumsomea mtu aliye na kibwengo, ukifika hapa wala yauduhu hifdhuhuma, wala rejea neno hili, likariri neno hili, kibwengo atapiga kelele tu, atakwambia basi na kwenda zangu. Wala yauduhu hifdhuhuma, wala yauduhu hifdhuhuma, likariri neno hilo, tulia. Wa huwa al-aliyul azim, ay la yathquluhu wala yaajizuhu, hakuna kinachomtopea Allah, hakuna kinachomshinda Allah tabaraka wa taala. Hifdhu samawati wal ardi, suala zima la kuhifadhi mbingu na ardhi, wa man fihima, na vilivyomo katika mbingu na ardhi. Wa huwa al-aliyu fawqa khalqihi, yeye Mwenyezi Mungu yuko juu ya viumbe wake. Dhul azamati wal jalali, mwenye utukufu Allah. Kakaulihi, kama yeye alivyosema Allah katika aya iliyoko katika suratu Radi, wa huwa al-kabirul mutaal, na yeye Mwenyezi Mungu mkubwa aliye mwenye kutukuka. Maana ya kusema Mwenyezi Mungu yuko juu ya viumbe wake, ujuu wa utukufu, la sio ujuu wa makana, wa makani, sio ujuu wa makani, ujuu wa makana. Makani na makana ni vitu viwili tofauti. Makani maana yake kusema Mungu yuko mahala fulani mbinguni, hiyo ndio tunasema makani. Makana utukufu, ujuu wa utukufu ndio makana. Tumefahamiana, eh? Mwenyezi Mungu hanasibishwi na intiqal ya kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ya kushuka mahala pamoja kwenda mahala pengine, bali humo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinafika ilmu zake jalla jalalu. Mwenyezi Mungu yupo kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu yupo kabla ya kuumbwa kursiyu. Mwenyezi Mungu yupo kabla ya kuumbwa arshi. Mwenyezi Mungu yupo kabla ya kuumba chochote. Huwal ana, Mwenyezi Mungu huyo hivi sasa yuko kama akana, kama alivyokuwa kabla kulli shay'in, kabla ya kila kitu. Hali hiyo aliyokuwa nayo kabla kulli shay'in, huwa alana, na hivi sasa yeye Allah ndivyo alivyo baada ya khalqi kulli shay'in. Allah hakuna anachokitegemea. Sawa, eh? Hakuna anachokitegemea. Ikiwa mimi nimekalia kiti, maana yake si muhitaji wa kiti. Kiti kikiondoka, mie nitakuwa nishapata mapungufu, au sio? Sasa Mwenyezi Mungu hana sifa hizo, hakuna anachokitegemea. Tayib, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim. La ikraha fi dini, katika Uislamu Hakuna kulazimishwa mtu aingie katika Uislamu. Maneno haya sababu yake hasa ni kwamba kuna vijana au kijana alitanaswar kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaingia katika unaswara. Kwa maana la ijbara wala ikraha li ahadin ala dukhuli fi dini lislami, hakuna ulazima huo. Faqad bana wa wadaha, imedhihiri na kukaa wazi, alhaqu min albatil walhuda min aldhalali, hakuna kumlazimisha mtu. Sasa hapa tunaambiwa bwana mkubwa mmoja baada ya kuja Uislamu alimlazimisha mwanawe arudi katika, atoke katika unaswara kwa lazima aje katika Uislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamwambia la ikraha fi dini, hakuna kulazimishwa mtu katika kuikubali dini yetu ya Kiislamu. Dini hii hoja zake ziko wazi, ukweli wake uko wazi. La ikraha fi dini. Wanawazuoni wengine wanasema kipande hiki mamsuhu, kimefutwa. Kimefutwa na maneno gani? Umirtu an ukatila nnasa hatta yashhadu, nimeamrishwa nipambane na makafiri mpaka waingie katika Uislamu. Wakiingia katika Uislamu, asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqi lislam, wanasema hivyo. Wengine wanasema walioingia katika unaswara kabla ya kuja Uislamu, hawa ndio hakuna ulazima wa kuwalazimisha watoke katika unaswara, lakini waliokuja kuingia katika unaswara baada ya kuja Mtume sallama, hawa wachezee mkong'oto. Sawa eh? Ehe, ndiyo aya zilivyotuelekeza tupambane na makafiri bila ya kubagua kafiri wa aina yoyote yule, kama yukatilunakum kafa, kwani wao wanawapiga vita nyinyi. Alal asafi shadidi, katika majonzi makubwa. Sasa hivi Uislamu unayaona mambo hayajapatapo kutokea, si kwa masahaba, si kwa Mtume, si matabiina. Tunayaona leo viongozi wanaonasibishwa kuwa ni viongozi wa dini ya Kiislamu wanakwenda kusimama katika madhabahu eti kuusifu Ukristo na kuusema kwamba katika Tanzania hii dhehebu fulani hili ndiyo liko sahihi katika imani. Isitoshe hata Uislamu kwa maneno yake anayosema huyo bwana, hata Uislamu unajifunza mambo mawili kutoka kwenye Ukristo. Eti Uislamu ujifunze mambo mazuri mawili kutoka katika Ukristo. Subhanallah, kutaka nini ya Rabbi? Hali hii anaizungumza kiongozi eti anayeitwa wa Waislamu, anasimama hivi. Maneno haya faida yake kwa Waislamu wadogo akina Shahrani yanaleta nini haya? Nani utamfanya aje katika Uislamu wakati tayari ushausifu Ukristo? Nani atakuja na kwa kutaka nini? Kiongozi gani? Mtu anasema mimi nilimuuliza mkubwa wangu akanambia hakuna tatizo, nenda. Wewe kiongozi wa dini, mkubwa wako Bwana Mtume ndo mkubwa wako. Lini Bwana Mtume alikwenda akahubiri kanisani? Lini alikwenda akahubiri katika nyumba ya Mayahudi? Lini? Kwa kutaka nini?
Kwa nini hatumuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yale uliyokwenda kujipendekeza kwa wale wasiokuwa Waislamu, unajua yametengeneza athari gani kwa Waislamu? Lazima uangalie faida. Hata kama wewe unasema kwamba si tatizo, wewe unavyosema si tatizo, lakini wewe ni kiongozi wa dini, kuna watu nyuma yako wanakuangalia. Si utawaambia tena waoane hao, si utawaambia tu wawe wanaishi tu hakuna tatizo, wakati Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia jahidil kufara wal munafiqina waghludh alaihim, hawa usicheke nao, manake uwe mgumu. Waghludh alaihim wa maawahum jahannam, hao makazi yao ni motoni. Unakwenda kusimama mpaka katika mimbari zao. Jamani, hii asafa, haya ni majonzi Waislamu. Tumefika mahala hatujui sasa tumsimamie nani, tumshike nani, ikiwa viongozi wetu wa dini wanaelekea katika mwelekeo kama huo. Subhanallah, subhanallah. Mungu anatuambia katika surati Tauba, ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kufari, piganeni na makafiri wale kwanza walio karibu karibu yenu, wale wamalizeni hao kwanza, alafu msogee mbele. Wewe unawakumbatia makafiri kwa kutaka nini? Mungu anaelekeza, anatuambia waliyajidu fikum ghilza, wao makafiri hasa waone Waislamu hawataki mchezo. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, maana yake Mungu yuko pamoja na wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale wenye msimamo mpaka makafiri wakaona hawa hawataki kuchezewa katika dini yao. Kwa kujifananisha, unakwenda katika nyumba sizo, Waislamu wanakuona, unazalisha nini katika nyoyo zao? Angalia Mtume anavyotutaka tutofautiane nao. Anatuambia siku ya sikukuu ya wao, sisi tusioneshe ishara yoyote ya kwamba siku ile ni sikukuu, wala usitume posta kadi ya salamu, ni haramu kwa maelezo ya Bwana Mtume. Lakini jamani, katika ibada hivyo, Mtume kenda Madina, amewakuta Mayahudi wanafunga mwezi 10 ya mfungo Muharram. Mtume akasema kama munafunga kwa mnasaba wa kuokolewa Musa, Musa ana haki zaidi kwetu kuliko nyinyi, kwa sababu nyie mshaacha mafunzo aliyokuja nayo Musa. Sisi tutafunga mwezi 10, lakini Mungu akituhoisha na mwakani tukafika, tutafunga na mwezi 9 ili tutofautiane na nani? Na makafiri. Acha hilo. Siku aliyoslimu baba yake Abu Bakari ni Siddiq, mzee Abu Kuhafa, baada ya fatuhu Maka ndio ameslimu. Baba yake Abu Bakari ameslimu karibu miaka 20 toka Uislamu uingie. Kaletwa katika hadhara ya Mtume, manywele yake meupe na ndevu zake nyeupe. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawambia maswahaba, innal yahuda wan nasara la yusbighuna, Mayahudi na Wakristo wao ndevu hawatii rangi. Fakhalifuhum, nyinyi Waislamu tofautianeni nao. Huyu mzee nendeni mukamtie rangi ndevu zake ziwe za rangi ya nyekundu, ile nyekundu au ya njano. Aladeki ndevu jamani, eh? Mtume kasema tutofautiane na Manaswara na Mayahudi, hata nini, hata ndevu. Unakwenda kusimama hapo. Faya subhanallah, tunasema maneno haya kwa uchungu wa dini yetu. La, kama mtu ameshaamua kwenda anakotaka kwenda, sisi Mwenyezi Mungu atudhihirishie ili isifike mahala tukawa bado tunamtegemea mtu, kumbe huyo mtu si katika watu wetu.
Basi kwa dini yetu tu, hatuna kitu kingine. Sie kama mtu ana mapenzi yake basi, sisi dini inauma. Tunamalizia, wakati umemaliza. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim. La ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Uongofu uko wazi jamani, eh? Na upotevu uko wazi. Tulishasema maana ya neno la ikraha fi dini, eh? Tayib. Faman yakfuru bitaghuti, atakaye kanusha na kuikataa ibada ya masanamu, wa yu'minu billah, akamwamini Allah jalla jalalu, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyo mtu amekamata kamba madhubuti, eh? Pana istiara, dini hiyo ndio imeitwa kamba madhubuti. Faqad istamsaka bilurwati lwuthqa la nfisama laha, kamba hiyo haikatiki. Ukiikamata dini shekhe, hujayumba. Na mtume anaondoka, mimi ninaondoka, ninakuachieni vitu viwili, intamassaktum bihima lan tadhillu abada, hamtapotea. Sawa, hamtapotea. Kitabullah wa sunnati, hampotei, hampotei. Kwa hivyo mwenye kushikamana na dini ya Allah faqad istamsaka bilurwati lwuthqa la nfisama laha wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu anasikia, Mwenyezi Mungu anajua namna tunavyodhalilishwa Waislamu na namna tunavyonyanyaswa na kubughudhiwa Waislamu. Mungu anaona. Siku hizi watu wanatafsiri haleluya maana yake msabihini Mungu, eh? Haleluya maana yake la ilaha illa Allah. Wengine wanasema a, sio la ilaha illa Allah, hii maana yake semeni subhanallah. Sasa ikiwa nyie Waislamu munapiga makelele huko haleluya maana yake la ilaha illa Allah, au semeni la ilaha illa Allah, au semeni subhanallah, huyu aliyekuwa si Muislamu anayesema maneno hayo, kigezo kipi utakachomfanya sasa aje katika Uislamu? Kumbe hiyo la ilaha illa Allah ndo anayosema kule, si ndio jamani? Si haleluya? Kumbe hiyo subhanallah ndo anayoisema kule, alafu umwambie dini hii si ya haki kwa kigezo kipi? Hebu unapita wapi mpaka umwambie hiyo dini siyo ya haki? Na wewe ndo unatangaza huku mnapasua vitabu tu, mimi nimefanya baadhi, nimefanya uchunguzi, kumbe haleluya maana yake subhanallah, mwingine maana yake la ilaha illa Allah. Kwa faida ipi wanayoipata Waislamu katika maneno hayo, kama sikuwatia hasara Waislamu kwa maneno hayo? Haya, sisi hatujajua kusoma, lakini tuambieni faida waliopata Waislamu. Tunataka natija tupate, sisi tunataka kusomeshwa. Fasalu ahla dhikri, sisi hatujajua, tunataka tusomeshwe. Baada ya maneno haya, sijui haleluya, semeni la ilaha illallah au semeni subhanallah. Haya, Waislamu wamefaidika na nini maneno haya? Alafu ukishakuyazungumza maneno haya ndani ya masikio yasiyokuwa Waislamu ambao wanayasema maneno hayo, kigezo gani utakachowaambia watoke kule sasa kuja huku katika Uislamu? Si watasema tu, sie mnasema haleluya kwa lugha hii ya Kiebrania, nyinyi mnasema la ilaha illallah kwa lugha ya Kiarabu, sote sie. Hiyo ndiyo dini mseto mwalimu, sio? Hatuko tayari katika dini mseto, eh? Lakum dinukum waliya dini, ndivyo alivyotwambia Mwenyezi Mungu tuseme hivyo. Hatuna ubia katika hilo, sawa eh? Wadda alladhina waddu, nadhani lau tudihinu fayudihinun, wanatamani sisi tujikombe watuchukulie nafasi, eh? Na wameshatupata. Mimi niliwahi kusema siku moja, ikiwa Waislamu wasiokuwa Waislamu tunawaalika katika shughuli Za hadhara ya Mtume, alafu tukasema wao ndio wageni rasmi, watatualika na sisi hawa siku moja. Ukimkirimu mtu huwa ana tabia na yeye akulipe ikramu, sio? Watatuita, tunakwenda hatwendi, kuisha eh? Au kuishnei. Haya, la mfisama laha wallahu samiun alim. Muda wetu umekwisha isipokuwa aya moja. Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema yuko pamoja na nyinyi eh? Mwenyezi Mungu waliyu alladhina amanu, ni mtetezi, ni mnusuru, ni mhafidhi, ni msimamiaji wa Waislamu waumini. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijunahum minadh-dhulumat, siku zote anawatoa katika viza, anawaweka katika mwangaza eh? Wanajua kumbe huyu, kumbe huyu eh? Yukhrijunahum minadh-dhulumati ila nur, anawapeleka katika mwangaza wa iman, mwangaza wa din. Ay Allahu nasirul mu'minina wa hafidhuhum wa mutawalli umurahum. Yukhrijuhum, anawatoa minadh-dhulumati al-kufri wadhalali ila nuri limani walhuda. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, auliyauhum taghut, wao wapenzi wao, wasimamiaji wa mambo yao, watu washughulikiaji wa habari zao ni mashaitani. Yukhrijunahum, wanawatoa mashaitani hao minan nur, wanawatoa katika nuru ya hidaya ya Uislamu, ila dhulumati, wanawapiga kampeni wende katika viza eh? Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu. Tayib, aya inamalizia kwa kusema ulaika ashabun nar, hao watu wenye kutolewa katika mwangaza wakapelekwa katika viza, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wakisha kuingia motoni humo watakaa milele. Ya Rabbi, ya Rabbi, dini yetu ya Rabbi, tuhifadhie dini yetu ya Rabbi, tunusuru na maadui zetu ya Rabbi, tubainishie maadui zetu ya Rabbi, watoe katika dini yetu wanafiki ya Rabbi, tuwajue kuwa sio wenzetu ya Rabbi. Innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.